Ndo kule ambako kufumaniana ni jambo la kawaida sana, mtu kwenda kumfumania mtu yani ni kawaida, hiyo haishangazi. Hii sheria wanaijua, nataka watoe maoni yao, maana sasa hivi mchawi cheti. Cheti huna basi uende kufanya fumanizi. Mimi naitoka Mshange, engineer wa Uswahilini, karibu Mgundini. Mambo?
Nimemisi.
Mambo za kwako?
Poa. Salama.
Kisheria kumfumania mwanamke, kisheria kufumania ni sawa sana kumfanyia fujo mtu, umemwingia kwenye faragha yake. Je, wewe kama ushai kufumania?
Mimi kama mimi sijawahi kufumania. Ila kisheria kama hujafunga naye ndoa ina maana si mke wako.
Lakini unakuta wengine wameishi wa miaka 10, miaka 20 na wana watoto na nyumbani wanakaa wote pamoja. Kufumania wanasema ni kwamba kisheria ni kosa. Ni kama umemwingia faragha mtu, ni vile vile umeenda kumfanyia fujo na unatakiwa ulipe faini au upelekwe polisi. Je, wewe hii sheria unaizungumzia? Kwa sababu huku kwetu Uswahilini ndio kila siku watu tunafumaniana na watu hawajaoana, wamezaliana, wako nyumbani tu.
Yaani kama umemfumania mtu, yani mtu wako umemfumania, alafu amkufunga naye ndoa, wewe angalia matumizi yako tu ya kifedha ya maisha wewe na watoto wako.
Mimi hapa sitapigwa. Sasa kuna haja gani ya kukaa naye basi kama
Umeona? Kwa sababu kama unapata huduma zako, yule mtu sio mume wako, ina maana una hatimiliki ambao unaweza ukaenda kwa mshtaki sehemu ukasema kwamba huyu ni mshtaki, niseme kwamba vielelezo ni hivi hapa kwamba huyu ni mume wangu. Unavyo? Una. Sasa unamshtaki vipi mtu? Kwa sababu una nanilii, tuseme nini wanasema nini hizi? Cheti cha ndoa una, alafu una hatimiliki ya kusema kwamba wewe kwamba yule ni mume wako au huyu ni mke wangu, kwamba nimefunga naye ndoa, kwamba wewe huyu ni wa kwako.
semaje hapa mimi kwa upande wangu mimi wewe usemi wanakusemea.
Una. Sasa unakomaa vipi?
Sitapigwa.
Kwa maana hata kama ni mkeo umemfumania na mwanamume mwingine ukufunga naye ndoa, huyu alikuwa ni mtu wako, ila ni mtu wako, elewa ni mtu wako, ila
Unaishi naye hapo bwana, hata kuchanganya mada bwana.
Wewe hapo sasa hivi mwanamke wako unaishi naye na ana watoto, mko nyumbani, umemkuta labda yuko gesti na fulani, utachungulia, utaambiwa kwamba mkeo yuko sehemu fulani, unaenda pale unaangalia, unaona hizi ndala za mke wangu, na unaondoka, nyumbani unasamee kabisa, maana ukimfumania unapelekwa polisi.
Naye hapo na watoto unao. Wanapigwa wengine wanazimishwa hapa, kakuta meseji tu hapa nataka niongelee
Utakubali?
sio tu kwamba nimkute mke wangu, yani kute ndala.
hapa. Yaani mtoto haya.
No. Katika maisha yangu mimi, labda nikwambie jambo moja lililonipitia. Mimi nilishanipitiaga jambo moja kwamba kuna mwanamke nilikuwa nafanya kazi Bagamoyo, kazi hizi za utalii hizi. Lakini baada ya kurudi Dar es Salaam hapa, sikumwambia narudi lini, saa ngapi. Nilirudi mimi. Baada ya kurudi nilikaa sehemu. Afu siku hiyo sasa uzuri Mungu alivyojalia umeme ulikatika. Kwa hiyo nilikaa tu sehemu kama na washikaji kama kijiweni vinapiga story. Nikamwona anapita na mtu chake. Nishakaa naye miezi sio chini ya 4. Hata akipita usiku apata nguo zake nazijua. Akapita hiyo sehemu. Alipopita hiyo sehemu nilimuona nikamjua. Yuko na mwanamume mwingine. Wakaongozana mpaka maeneo ambayo yani tuseme ni guest, nyumba ya wageni. Alipoingia mle, mimi nimehakiki kabisa kashaingia, wameingia wote.
Na wewe ni mwenyeji, kaingia guest na wewe mwenyeji.
Baada ya kuingia mimi yule mwanamke nilirudi tu reverse kidogo, nikapiga simu iliita, nikamuuliza uko wapi? Akaniambia yuko nyumbani. Nikamwambia si kweli. Una uhakika? Akaniambia ndio. Nikakata simu. Niliporudi nyumbani hayupo. Nikampigia simu haikupatikana, akarudi asubuhi. Lakini ndio, na yani ushahidi kila kitu kipo, nilikiona, nilimuona kabisa hivi anaingia.
Lakini guest uliiona alioingia.
Kwa moyo wa ushujaa niliokuwa nao na ujasiri, nilikausha. Nikapotezea, nikasema huyu ni binadamu. Alafu ni mtu tu wa kawaida. Siwezi kupoteza harakati zangu kwa sababu ya mtoto wa kike kama huyu. Nilimwacha kama alivyo. Lakini mpaka leo naishi na maisha yangu, lakini nishaachana naye. Na tatizo kubwa la kuachana naye ilikuwa ni hilo hilo. Mbona sikuenda kwenye sheria kusema kwamba huyu nimeishi naye miaka kadhaa?
Ulivyomfumania.
No.
Au labda ukaanzisha vagi.
Au kuanzisha vagi. Why? Mbona sikuanzisha vagi? Mbona nilipotezea?
Moyo wao nao.
Kwa hiyo mwanamke ambaye wewe, ambaye mwanamke au mwanamume ambaye wewe una uwezo wa kufanya lolote ni ule uliomtolea chochote kwao. Kwamba umetoa barua, mahali, sio nini, unatambulika vizuri, nini wazazi nini, ukamchukua ukaishi naye, akikufanyia jambo una uwezo wa kwenda kushtaki sehemu yoyote. Leo hii mimi na wewe wachumba tunaishi, kesho na kesho kutwa nimekufumania, nimekupiga ngumi nikakupiga polisi, wazazi wako wakaja wakasema, je, wewe umemtolea nini huyu? Unaona, mimi nitajibu nini? Je, chips koko ndo barua ndo mali?
Una ulichonitolea chips kuku. Ndio ndoa.
Si ndoa hiyo. Wazazi wanalifahamu walikula chips kuku. Sasa wapi?
Sasa kwa hiyo wewe sheria unaona ni sawa?
Yaani sheria kusema kwamba umemfumania mke wako au mwanamke kamfumania mume wake, hakutolewa barua wala nini. Yaani kwamba ukimfumania, yaani sio kufumania kwamba umemkuta mtu. Mimi naona fresh tu. Fresh tu.
Aya, J4 nikushukuru. Naomba uende. Nimalizane na ndugu zangu. Maana wewe umejimaliza. Nenda kwa Angel, habari yako.
Sina ndoa mimi. Safi.
Aya, Mama Angel, hebu niambie kwamba sasa hii ukimfumania mtu ni sasa umemfanyia fujo, hata kama umeishi naye miaka 10, hata kama umeishi naye miezi 8, ukimfumania umemfanyia fujo. Unataka kumfumania mume wako wa ndoa, mmefunga ndoa. Wewe hii sheria unaiongeleaje? Maana huku kwetu Uswahilini tunafumaniana kila siku.
Kwanza dada nikwambie kitu kimoja labda. Yaani hiyo kwanza hicho kipande cha kusema eti nikimfumania mume, yaani nimeza, yaani kama hivi tuchukulie mimi ninaishi naye nyumbani kwangu huyo. Yaani nimezaa naye watoto, leo unaniambia eti nimkute yuko na mtu mwingine nisimfumanie kisa sina cheti chake, cheti changu cha ndoa, sijafunga naye ndoa. Kipindi hicho akitoka hapo anakuja nyumbani ananikuta mimi ndo mkeo kwa kule nyumbani. Dada nitakudanganya, zitapigika ngumi.
Lakini kuna sheria, utapelekwa polisi, utatakiwa utoe faini, utakiwa upelekwe mahakamani huko.
Sheria hiyo unaosema wewe, hiyo ni sheria unajua wewe. Na je, miezi 6 mnasema kwamba ni mke. Miezi 6 ni mke. Mimi nimesimamia kwenye miezi 6 ni mke, si serikali ndio inasema? Mimi mke na haki. Kwani vipi?
Ulishawahi kufumania?
Mara nyingi tuna nikashinda.
Eh? Yaani naomba uniambie ilikuwaje?
Ba huko nimeenda katika mitoko mitoko yangu huko na mimi nikanyoshe miguu. Yule bwana amenipigia simu uko wapi? Akaniambia yuko nikamwambia niko nyumbani, lakini nikaona wewe nikanyoshe miguu. Kumbe yule bwana yuko mazingira na yayo hayo. Nimeenda huko nikamkuta. Kumkuta nikajua labda ni ndugu yake, ngoja nimwangalie vizuri. Mbona sio kawaida yake mazingira haya, na kama ana mitoko anaenda mbali. Kucheki nikaona channel hazisomi. Tulizipiga vizuri tu.
Wewe. Sasa hivi mna miaka mingapi na baba watoto wako?
Miaka 14.
Mnaoana lini?
Na mwisho akanishika mkono turudi mke wangu nyumbani. Hii dharura tu imenikuta ajali njiani.
Baada ya kumfumania. Haya, ndoa lini sasa?
Maisha tunaishi sisi, ndoa ni siku yote, lakini si ni ndoa kwa sababu tunaishi maisha mazuri zaidi ya mahusiano kuliko ndoa.
Haya, hivi ili umfumanie mume wako unatakiwa una vigezo gani? Yaani una vigezo gani? Sema naenda kumfumania mume wangu na kigezo 1 2 3.
Huyo tu mtoto nile naye hapo ni ushahidi tosha. Nimekaa nyumbani kwake nafua nguo, nampikia babangu au kakaangu, si mkewe. Serikali ishasema miezi 6 ni mke. Kwa hiyo hali yangu naendelee kutafuta vitu vingine vidhibiti au inatosha hiyo?
Kwa hiyo kigezo chako ni mtoto na nyumbani unafua nguo.
Watoto na mume wangu yule si miezi 6 nimekaa naye zaidi ya miezi 6. Mimi na miaka naye 14. Nimevuka, mimi ni mke.
Hivi nataka kufahamu kitu. Kwa sasa hivi wanaume watakuwa wakali ukienda kwa ufumania kwa sababu washajua sheria hii, washaijua. Maana yake ilikuwepo lakini tukajaijua. Wewe unafikiri mume wako sheria akiipata ataichukuliaje?
Kwanza huyo mwanasheria huyo aliyeleta huyo. Huyu naona kama anatuletea balaa tu wengine. Sawa, mimi nitasema nyumbani kwangu napamudu. Mimi napamudu kwangu. Na ndio maana nipo mpaka leo. Kwa watu wengine ambao mwenzangu na mimi wana akili ya kushikiwa, hii sheria iliyokuja hii aliyoileta si mwanasheria gani aliongea, nimemuona humo sio anaongea. Huyu ameleta mada zingine, kuchochea mahusiano ya watu, yani kuzidisha mahusiano ya watu yazidi kubomoka.
Ambao sisi tuliolewa hatujaachika, hatujapewa talaka wala nini, nenda nyumbani kapumzike. Ndoa kabisa nimefunga ya kanisani. Leo hii uko nyumbani mwaka mzima au miaka mitatu. Mume kachukua mwanamke mwingine ambao nyumba uliojenga nao kuanzia analala chini imeanza maisha mpaka nyumba kubwa na kila kitu. Mimi leo niko nyumbani. Je, na mimi nikitaka kwenda kumfanyia fujo yule mwanamke kwa sababu sijaacha nikamfumanie, sheria hiyo itaniruhusu?
Maana mmesimamia upande mmoja, mmesimamia upande mmoja. Yaani unakuta labda mtu ni mke, nimeachana naye mume wangu, nilifunga naye ndoa, nimejenga naye, nimezaa naye watoto 4 labda. Mambo yamekuwa meusi tena. Lakini kuna wakati mwingine unavumilia, huna roho ya chuma. Unachoka, ngoja nikapumzike kwanza nyumbani. Nimeenda kupumzika muda, ndio kashajipa likizo tena, akachukua jiko tena na kashavuta, na mimi tena bado hasira haijaisha. Naona kashaleta mtu mwingine, shauri yake. Nimekaa kaa, nimeona hapa nishakaa sawa. Je, nina nguvu ya kwenda pale nikachukue madaraka kwenda kumshtaki au nikafumanie? Maana hii mada huyu mwanasheria aliyoileta eti usimfumanie bwana ambaye hujafunga naye ndoa. Je, kwa upande wangu mimi mwanamke? Maana iko kote kote au mwanamke? Maana wote wote tuna sheria vile vile. Unakuta mtu kajenga naye ana watoto naye mpaka 4, ameenda kupumzika kanisani.
Wewe
Nimefunga naye ndoa kabisa, Roman kabisa, pingu za maisha ndani, nenda nyumbani kapumzike.
Kwa nini uende nyumbani ukapumzike?
Ndio hivyo, ndo sheria, na cheti cha ndoa ninacho, sijui.
Nimebeba mizigo imenielemea mpaka nikapumzika hapa kusielewi.
Kwa ndo hivyo. Ndo ye.
Mimi kwanza kipande cha kuniambia nikapumzike, anakuja kuniambia mimi mtu, oh, Mmanjo nenda kasalimia nyumbani, mimi sipajui nyumbani kwetu. Kwani mimi sijui kama nina wazazi nyumbani, natakiwa kwenda kuwasalimia.
Kama watu kwenda kusalimia.
Hicho kipande mimi kwangu nawaga nakisubiria kweli muda mrefu, naona kwanza akijaja tu.
Hebu subiri kwanza. Hivi unafungaje ndoa?
Hicho hakija kitu cha kwanza.
Unafungaje ndoa afu unaambiwa ukapumzike? Yaani mmefika miaka mingapi? 20?
Miaka 14.
Kwa hiyo kumbe ndoa za Kikristo mnaruhusiwa kwenda nyumbani kupumzika, sio kuachana.
Ndo hivyo kanambia nenda nyumbani kapumzike.
Hakuna ndoa ambayo wewe hakuna ndoa ambayo inasema kwamba eti ukapumzike nyumbani hata siku moja. Kila mtu anataka akae kwake relax na mtu wake na familia yake. Mimi kapumzike nyumbani kipindi hicho uko nyumbani kuna kazi gani? Kuna mizigo kwamba imenielemea hapa na
Mama Angel, subiri kwanza. Kwa nini sasa huyu kaambiwa kapumzike?
sasa hapo kidogo kwa kama kuna mgogoro. Yule mwanaume akaona sasa huyu ana hasira. Watu wawili, fahali wawili siku zote hawaishi zizi moja. Mkishakuwa hivyo kidogo, hebu nenda kapumzike kwanza, hasira zako zikiisha utarudi. Ndio sasa ile hasira zako zikiisha ndo huku nyuma tu kumbe na yeye alikuwa na kizigo chake huko. Twende ukasogeze kule bwana, mke wangu sasa hivi kakasirika, amesema nitaki tena, anavyojua yeye kuongea uongo huko labda anavyojua, kasogeza jiko tena. Bibia katika kuzunguka yeye kule kuna mwenzio kashaingia tena yeye. Baada hajachukua maamuzi ya kama labda akamfumania au amshtaki, ndio tena mimba tena. Mpaka kazaa. Bado utaendelea kusema.
Kwani wewe ulipenda kupumzika kuna mtu kaingia?
Kaingia.
We.
Yupo.
Hata tunavyoongea sasa hivi yupo.
Hebu subiri kwanza. Inakuwaje sasa wewe ulirudi tena nyumbani au vipi? Mbona naona mkanganyiko?
Sijarudi, nipo kwetu. Nikamwambia sijaua, nipo kwetu kwa sababu kuna tatizo kidogo lilitokea. Hilo tatizo nikamwambia kama wewe unaniambia niende nyumbani kapumzike, baba hapa andika umeumia, sirudi tena.
Labda nikwambie kitu nani? Bwana, nikwambie kitu, watu wengine unajua wana siri zao binafsi, siri nzito wanakuwa wanaziweka wanawake. Mwanamke mpaka anafikia hatua kwenda kupumzika nyumbani kwao. Siku hizi kuna mambo mengi, utandawazi huu. Mara wamechukua misimu huko, wamedownload, wamekutana na vitu vya ajabu. Leo unakuja kuniambia mimi niende kwa Mpalange. Niende kwa Mpalange mimi, niende kwa Mpalange. Ukiangalia kwa Mpalange mimi sijai kwenda. Mpalange madhara yake kibao tunasikia hata kama hujayafanya. Leo unakuja kuniambia oh, kama hutaki hapa inabidi tu uende nani uende kwenu ukapumzike. Pale ndo ninapoona kuliko niende kwa Mpalange nairudisha Sodoma kwa mara ya pili. Ngoja nikapumzike. Unaona huku na huko, nitamchukua mwanamke ambaye ananifurahisha, ambaye yani ananisikiliza mimi kila ninachokitaka. Ndio hicho. Lakini hakuna mwanamke ambaye anataka kuondoka nyumbani kwake, aache watoto wake, akae na mwanamke mwingine, alelewe na mtoto wake na mwanamke mwingine. Asikwambie mtu, hakuna mwanamke ana uchungu na mtoto wake hata siku moja, hawezi kumpa hata sekunde akae na mwanamke, yani mtoto wake na mwanamke mwingine. Lakini ukiona kamwacha mwanae kuna jambo. Hizi nyumba zina siri nzito.
Kwa kweli.
Sasa leo hii unakuja kuniambia mimi eti oh, sijui oh, kama vipi sijui. Bibi, sikiliza nikwambie kitu moja. Mpaka mtu anachukua maamuzi ya kuondoka nyumbani kwao, kuna jambo. Lakini unakuta amevumilia mengi, amevumilia mengi. Sasa kama mpaka miaka 14 mtu anamvumilia, ameshinda nini kumalizia hiyo miaka iliyobakia akakaa na mume wake mpaka Mungu akachukua maamuzi kama mmoja amzike au mmoja abakie.
Kwa hiyo ulirudi nyumbani kwenda kutaka kujua suluhisho au mwisho wa siku nini ulibaki huko huko kwa hasira zako?
Mimi si nipo nyumbani, alinirudisha mwenyewe nyumbani.
Yaani kwa hiyo na umekubali?
Nisikubali kwa nini? Kwa kitu changu ambacho kinaniuma rohoni nimekubali, ila wazazi walikuwa hawajui chochote mpaka sasa hivi mzazi wangu hajui.
Muongo.
Mashangazi wote wananiambia rudi rudi, nikamwambia hapana. Siwezi kurudi hivyo.
Lakini sasa hivi umerudi.
Sijarudi, nipo kwetu mpaka sasa hivi.
Bado nyumbani yule bado yuko, yule mke mwenzako bado yuko nyumbani.
Yupo anaishi na, ila sasa hivi sijajua watoto hawapo hapo kwa kaka yao pale, nyumba limebaki peke yake kama bomu, sijui na ya boma, sijui na yeye kama wamegombana naye, sijui. Maana bwana mkubwa yupo huko kozi.
Wewe uko unasemaje juzi juzi nini?
Mimi nina shoga yangu moja anakaa huko Temeke. Ameolewa yeye miaka kama 22 iliyopita, kwa mtu mzima kidogo.
Ameolewa.
Miaka 22 iliyopita. Na kama wiki nimekutana naye akaniambia shoga nimeachika. Nikamwambia miaka 22 umekaa mpaka mtoto yuko chuo. Kimekushinda nini kizito iko?
Cha ajabu.
Cha ajabu ulichokiona wewe. Akaniambia mwenzangu wewe acha tu alionikuta. Mambo haya kwenye masimu na nini mume wangu sijui ndio vipi huko.
Kaona kwa Mpalange.
Ananiambia anataka kwenda twende kwa Mpalange. Nikamwambia kuliko niende kwa Mpalange ni bora niachike. Kwa hiyo mambo yapo, ndoa nyingi zinavunjika zina mambo mengi. Unakuta mtu mwingine asemi. Mimi naweza kuniambia niende kwa Mpalange, niende kwa Mpalange ili nifurahishe ndoa. Ni bora nirudi kwetu au ni bora tutengane. Ndio ninapochukua maamuzi hayo. Upo shoga yangu.
Haya.
Lakini ndoa nyingi watu wengine hawasemi.
Sema na hata familia inakukalisha, sema hiyo siri kitu gani? Mwanaume anaweza kusema tu mimi nashangaa tu hataki kurudi. Mtu asemi ana lake rohoni. Wanaume wanavumilia, wanawake wanavumilia mengi kwa wanaume. Wanakutana na mengi humu ndani. Ukimwona mtu amedumu sana na mwanaume ana vituko, ujue huyo anavumilia mengi. La akakubali mambo mengine, amfurahishe huyo mume na nyumbani kwao awafurahishe ili aonekane naye mwanamke bora shupavu kwenye ndoa yake. Lakini kuna kupumzika, kupumzika vitu vya kawaida. Kwa hiyo mimi sio tena eti naenda kupumzika nyumbani kwetu siku mbili tatu nipunguza hasira zangu kutokana na mambo yalikuwa yamejitokeza. Huku nyuma tena unasogeza jiko. Eti oh, sijui mimi mwanamke hawezi kunibabaisha. Sasa nikawa naongea naye mwanamke anabishana naye au sijui nini. Kisa sijui nini tumepishana kauli, unasogeza jiko huku tena. Sasa leo hii wewe unasema kwamba eti mimi siruhusiwi kumfumania huyo mwanasheria, sijui mwanasheria niliyomuona huyo. Na kwanza huyo eti sijui ni siruhusiwi kumfumania kisa yeye sijafunga naye ndoa, lakini ndani naishi naye na nina watoto naye, na akitoka huko anakozurura huko kwa huyo wake anarudi tena nyumbani kwangu, na mpaka nazaa naye, mpaka nakaa naye, na maana anatambulika kama mke. Leo hii mimi eti sina nguvu ya kumfumania dada, nitakudanganya. Ngumi zitalika.
Bila hivyo watupe sheria na sisi tuloachika
Hapapikiki. Bila hivyo atoe na yeye sheria yeye, na wao waliochika nao afumanie.
tukafumania ambao hawana ndoa wanaishi nao.
Umesema na nyinyi mlioachika?
Yaani tuloachika na sisi tukafumania ambao wenyewe wanakaa na wanawake hawajafunga nayo ndoa, sisi wenye ndoa tuko nyumbani. Au mawala wamepelekwa pale ndani.
Wanaokaa nao je nao?
Je, na sisi tukapigane nao kwa sababu sisi tuna cheti cha ndoa?
Sema hivyo mnani nani na wewe pia angalia, kwa sababu sasa hivi ni yake sawa kwa wote.
Haki sawa kwa wote, so muangalie upande wa wanaume tu na sisi wanawake mtu angalie.
Mmeambiwa hivi mwanaume na mwanamke kama mjaoana hamruhusiwi kufumaniana.
Je, na sisi ambao tuloolewa tumeambiwa nyumbani tukapumzike, tuna haki ya kwenda kufumania yule mwanamke ambaye hajafunga ndoa?
Walioolewa na ana mimba pengine ana mtoto pengine wakati huo, wakati mwingine ana mimba tayari na ana mtoto tayari anaishi naye pale.
Ehe.
Je, na yeye mwanamke huyu ambaye ameenda kupumzika ndo mwenye haki zake, aenda akafumania akamdhalilisha huyo mme. Na ukiangalia ndoa tena hapo inakubana, inakwambia uruhusiwi kumdhalilisha mmeo, mnatakiwa mkae muyamalize kifamilia.
Ndio, ni kweli.
Je, mimi mwanamke sasa nachukulia kwenye nafasi yangu mimi, kuna mwanamke mwenzangu kadanganywa, pengine sijui kadanganywa anavyojua yuko mle ndani. Je, nikamdhalilishe mme wangu? Maana hivi vipande viko upande wote. Wewe mwanasheria mbona kasimama upande wake?
Hivi kwanza
Mimi nakataa hiyo mada, haiwezekani.
hiyo sheria uitaki.
Sitaki hata kuisikia tena. Tena nimemchukia huko aliko, kama ananiona atanisamehe tu.
Kwanza hivi mnajua madhara ya kufumania huku ni mengi sana. Unaweza kuniambia kuna mtu fulani alifumania?
Hakuna mwanamke, shogangu, hakuna mwanamke ambaye anapenda kuzurura asikae kwenye mji wake ili jua linawaka. Ukimwona mtu kaacha mji wake, yapo aliyomfika hapa. Kila mtu anataka kae na watoto wake. Upo shogangu?
Kumfumania bwana wako au kumfumania mwanaume unaishi naye hata kama ni miaka 10 ni sasa umeenda kumfanyia vurugu, ni kosa kisheria. Je, wewe ulishawahi kumfumania bwanako?
Kwa mimi nishawahi kumfumania. Ambapo nishamfumania, bahati nzuri tuseme yani kwenye mahusiano yetu hatukuwa na mahusiano yale, yani tuseme yalikuwa kama ni ya miezi miwili tu. Huyo ehe.
Sasa hivi mahusiano yako vipi? Bado uko naye wewe huyo au una mwingine?
Huyo nishaachana naye nikaa na mtu mwingine.
Wewe uniambia sasa hivi kwenye akili kutafuta dawa kutoa stress hapo sawa.
Ehe, na huyo tena nishawahi kumfumania.
Lakini eti naanza kutafuta mpenzi sasa hivi.
Lakini baadaye tukaja tukaachana.
Antolee barua, antolee mahali, jamani utakuwa uongo.
Hivi huku watu tunafumaniana sana. Kwa nini tunafumaniana sana? Kwa sababu gani?
Niwe bata yangu mpaka Mungu atakavyonichukua.
Nashindwa kuelewa.
Kufumaniana sana kwa sababu katika mahusiano
Naolewa nini sasa hivi?
unajua siku zote uvumilivu wa mahusiano upo. Umeona? Ila kuna ile kitu unajua unaweza ukamwamini sana mwenzio, baadaye mwenzio ndo hivyo tena. Umeona? Sababu siku zote binadamu hatujatimia.
Ndio, hakuna mkamilifu.
Kuna double kick, Keivanti.
Hakuna mkamilifu.
Wewe mwanasheria atakuwa fanya Keivanti kashinda.
Umeona? Sasa
Sasa
Mama Angel, tuache kwanza Mama Angel.
inakutuma unaongea mpaka visivyo nani.
Hebu tuendelee.
hakuna mkamilifu. Kwa mimi binafsi, hata nikifumania ugomvi kwanza sijui.
Kusoma sio nani, unaweza kusoma
Hey.
Ugomvi mimi siwezagi hata
afu usielewe.
Sasa wewe umefumania mara mbili. Aya, kazi yako kuangalia kama TV tu au kwa uamuzi gani?
mimi nikishakuta pale naondoka na kuacha. Mimi kupigizana kelele na mtu siwezi kwa.
Hii sheria wewe unaiongeleaje? Maana ushafumania mara mbili. Na sheria inakwambia ukifumania uangalie tu kama TV. Kwa hiyo naona hii sheria kwako ni sawa, ndio haina kosa lolote.
Kwangu mimi, kwa wenzangu hapana, sio sawa hiyo sheria kabisa.
Umeisikia lakini.
Nimeisikia lakini sio sawa kwa wenzangu.
Hiyo sio sawa.
Kwa nini sio sawa?
Kwa sababu kitu kama hicho, yani sasa analalisha upande mwingine. Umeona? Hasa kwa wanaume. Umeona? Mwanaume akishasikia kama hiyo sheria, anaweza akafanya kitu chochote ambao sisi wengine tunaoishi nao ndani.
Kamuuliza mama Anuari chooni hapo kakojoa.
Umeona? Akatuona sasa hatuna kama thamani.
Umeona? Akatoka kanda anajua hata akinikuta kule aweza kufanya nini? Akafanya kitu chochote, sababu kuna sheria ambayo itakafanya nini? Itakayombana. Lakini sisi ndo tutakayofanya nini? Tutakayoumia sisi wanawake.
Huyo mwanasheria ni muuni.
Kwa hiyo tufanyeje sasa? Tufanyeje ili mradi tuishi na wapenzi wetu kwa amani? Tusifumaniane na wanaume zetu wasiende huko nje kwa wanawake wengine.
Hapo hiyo sheria mimi nachoomba sheria hiyo.
Haipo, haiwezekani.
Hiyo haipo kabisa. Yaani hiyo ndo kwanza atatafuta majanga.
Atatafuta matatizo
Hiyo sheria anayoweka atatafuta majanga.
Sasa mimi naona huyo
Mama Angel, unataka hii sheria iwe kwamba kufumaniana kupo, yani tufumaniane tupigane.
akupo. Akupo.
Unataka kwamba hii sheria iseme kwamba tuendelee kufumaniana, si ndio?
Yaani hivi kwa kifupi. Yaani kipande cha kufumaniana cha kwanza hiki, sijajua miezi 3 6 ni mke tayari.
Bwana miezi mitatu, bwana mme wako miezi 6, miezi 3 mme wako ukimkuta na mtu kufumaniana, kupigana lazima.
Unasemaje Mama Angel?
Kupigana tu. Sasa nikwambia kitu kimoja labda kwa upande wangu mimi. Mimi bwana nikimkuta mtu wangu mimi, labda mume wangu mimi. Mimi na mume wangu kwa nyumbani, sina chochote cha ndoa mimi, lakini ndio mume wangu na watoto wangu, wenyewe tuna miaka kama wote, wenyewe tunapendana.
Ndio.
Nikimkuta mimi popote hata kama na huyu sinacheka naye mdogo wangu shoga yangu. Shoga jicho hana. Tutapigana, tutachambana, lakini mume wangu simzalilishi, si mume wangu.
Na sheria ifuate mkondo wake. Utampiga huyo.
Huyu nitadili naye. Yeah.
Lakini hata ukidili naye huyo anaweza kukupeleka polisi. Hata polisi watakuuliza hivi, cheti cha ndoa kiko wapi hadi unampiga?
Akinipeleka polisi namwambia ni mume wangu, sheria ni miezi 6. Ni mke mimi. Si serikali ilisema. Mambo mengine yenyewe kumalizia tu shoga yangu, lakini sheria ni miezi 6. Ni mke. Na miaka naye sasa hivi zaidi ya miaka 14. Haya leo unakuja kuniambia mimi eti sijui sina haki ya kufumania. Nina haki ya kufumania na pia kwani yeye ana mke nyumbani kimemleta nini kwa huyu mke mwingine? Ina maana sio haki masuala kuja sijui kusema.
Na huyo mwanasheria apelekewe hii kesi ya kwetu.
Huyo mwanasheria.
Unasema?
Nasema huyo mwanasheria apelekewe hii kesi ambao sisi wanawake tulioachika tuende nyumbani tukapumzike. Je, tukienda kutembelea kuangalia watoto tukimkuta mwanamke ndani ambaye hajafunga ndoa, mimi nina cheti cha ndoa, nina haki ya kumpiga?
Wewe kamshangilia kwa mtu hiyo isikukute hiyo. Wewe hiyo mada hiyo. Isikie kwa mtu isikukute wewe. Yaani ikute hivi hivi unachukua tu hivi lakini isikukute. Huyo mwanasheria mwenyewe anaongea tu.
Ni sheria imezobala. Shoga yangu Mama Angel anakwambia yani anaongea, anakaa ananyanyuka, anasimama. Unasema?
Sio wengine sheria ndio hatuzijui, lakini hiyo sheria sio haki kabisa. Yaani hiyo kwa sisi wanyonge ndo kabisa tusiojua kuongea au tusiojua kupigana sisi ndo kabisa. Yaani hiyo sio haki.
Fumania kila siku.
Yaani kwanza ndo hadi ndani.
Wewe unaenda ama unaondoka?
Naenda kufumania huko huko nilikoachwa, sina cheti cha ndoa, nitaenda kumpasua. Yeye ana cheti, mie huko huko naingizana.
Siende bwana.
Sasa mbona sheria kapitiza wanaume tukimkuta na mtu ambaye hujafunga naye ndoa hamna kufanya fujo. Kwa na mimi cheti ninacho, ana mwanamke hajafunga naye ndoa, nimeenda kupumzika nikambutue.
Mbona na kila huyu kila kifumania anaangalia tu kama TV anaondoka. Kwa nini umwelekeze?
Ukiona hivyo ya kumpenda kutoka rohoni, wazaru.
Nampenda mara mbili zote anaangalia kama TV anaondoka. Kila kifumania anaangalia anaondoka, ashtuki wala pigani.
Nakwambieje huyo hajampenda. We.
Mara mbili zote hujapenda vipi?
Yaani dadangu sio kama sijapenda.
We, mimi mwenyewe nilipenda mume wangu wa ndoa na ninamfumania live
Unajua kuna ile
Unasema?
sana. Mimi mwenyewe nimependa na mume wangu nimemfumania, lakini nikishamuona sipigani, sifanyi nini. Namuacha na rudi zangu nyumbani. Mimi asili yangu kwenye hela tu, kama mshahara umetoka hela zote naenda shopping, afu nyingine kula atajua mwenyewe akope. Hasira zangu zinaishia hapo.
Sasa hela zikitoka unazionaje? Kadi yako unajua?
Si ndo mke wake nahusika. Yeye ana mtindo akitoa hela zinakaa tu ndani, hapa za mboga, hizi hapa za akiba kama kuumwa si nini, zinakaa huko 200,000 laki ngapi. Nazichukua zote hasira yangu, wewe umeenda kwa ule malaya wako. Mimi zile hela nazikusanya shopping, nikirudi mkavu. Utajua hasira zangu
Hasira zimekuisha. Lakini Mama Angel yeye anapigana hana muda. Mama Angel ukifumania anafanyaje?
Napigania haki yangu, nisiwe mnafiki. Mimi bwana, mimi yani nisikudanganye kamshange. Mimi bwana nikimkuta mtu asimuelewi, naendana naye sambamba, nikishindwa lakini nishangaika naye. Anajua kabisa kama hii issue akinikuta naye mwenye chake mara nyingi anaekaeka. Siwezi nikaangalia tu hivi nikarudi nyumbani nitakuwa muongo. Mimi siwezi. Ananijua hata akiniona tu, sio mara moja mara mbili, akiniona tu amekaa na kizigo chake, ananyanyuka yeye kwanza. Anaweza sijui akafanya vipi, unaona mtu anatangulia anaondoka na njia nyingine na anatangulia, bwana mbona umekuja huko hivi hivi. Ananijua. Mimi siwezi kuvumilia.
Siwezi kuvumilia.
Jamani, sheria imezua balaa. Ndugu zangu, mwasikiliza wenyewe, umetoa maoni yako kuhusiana na sheria kwamba ukimfumania bwana wako ambaye hujaoana naye hata kama una miezi 10, miezi 8, miaka 20, hauruhusiwi kupigana, hauruhusiwi kufanya vurugu.
Wenye moyo wa chuma
Kwanza hauruhusiwi kabisa kufumania. Ni sasa umeenda kuwafanyia vurugu watu wako kwenye faragha zao.
ndo pa kuniacha nyumbani kwetu, ndo pa kuniacha nyumbani kwetu, ndo pa kuniacha nyumbani kwetu, asinirubuni mimi kwa mambo yake yeye, nikaja nyumbani kwake.
Maoni yao umewasikia wenyewe ndugu zangu.
Mpaka nimeenda nyumbani kwake mimi kwenda kukaa, sio kichana, akili zangu timamu. Sijatoka juu ya mti pale nikateremka, akaniangua kama nani nazi sijui au mwembe, nikaenda na hapana. Kuna maneno ambayo nimepanga naye mpaka nimeenda pale nyumbani kwake.
Mama Angel hawezi kumaliza jamani, mimi niwashukuru tu.